Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata arifa ya masomo mbalimbali yanayohusu afya na urembo. Katika video hii somo letu linahusu jinsi ya kuandaa mwili wako ili kushika mimba iliyo bora na salama. Yawezekana kiumri, kifikra na kiuchumi uko tayari kwa ajili ya kuitwa mama, lakini je, mwili wako uko tayari kushika mimba? Ungana nami katika video hii mpaka mwisho ili uweze kufahamu ikiwa mwili wako umekizi vigezo muhimu kuweza kushika mimba au la. Na je, ikiwa haujakizi vigezo hivi ufanye nini? Karibu sana. Kigezo cha kwanza kinachothibitisha ikiwa mwili wako uko tayari kupata mimba ni kuwa huru dhidi ya magonjwa. Unapaswa kujiuliza na kujiridhisha ikiwa hauna tatizo lolote la kiafya upande wako au upande wa mwenza wako ambao linaweza kuathiri utungwaji au ukuaji wa mimba. Ili kujiridhisha na kigezo hiki, unapaswa kufanya vipimo muhimu kama vile kuangalia shinikizo la damu, kufanya vipimo vya ugonjwa wa UKIMWI, kujua kiwango cha uzito ulichonacho, uchunguzi katika via vya uzazi, maradhi ya kisukari pamoja na maradhi mbalimbali ya zinaa ikiwemo kisonono. Ikiwa utakutwa na maradhi yoyote ambayo ni hatarishi kwa ukuaji wa mimba, basi unashauriwa kufanya matibabu kwanza au kufuata miongozo ya jinsi ya kuishi na aina fulani ya maradhi, hasa yale yasiyo na tiba. Kigezo cha pili ni matumizi ya dawa za kupanga uzazi, yaani dawa za uzazi wa mpango. Ikiwa unatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, basi unalazimika kuachana nazo kwa muda kadhaa mpaka pale mwili wako utakavyorudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunapozungumzia hali ya kawaida ni pale ambapo mzunguko wako wa hedhi unakuwa na mpangilio mzuri. Kuacha kutumia uzazi wa mpango utakusaidia pia kufahamu siku sahihi ya wewe kushika mimba. Kigezo cha tatu ni chanjo muhimu. Kabla ya kuamua kushika ujauzito, unapaswa kujiridhisha ikiwa tayari umeshapata chanjo muhimu kama vile chanjo ya surua, chanjo ya tetekuwanga na chanjo dhidi ya homa ya ini. Hakikisha unapata chanjo za magonjwa haya kabla ya kushika mimba, kwa sababu ni rahisi magonjwa haya kukushambulia kipindi cha ujauzito. Mbaya zaidi ni kwamba magonjwa haya yanaweza kusafiri kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati mtoto yuko tumboni. Kwa hiyo ni vyema sana kuzingatia kigezo hichi cha chanjo, kujilinda wewe pamoja na mtoto wako katika kipindi chote cha ujauzito. Kigezo cha nne ni matumizi ya dawa na mitishamba. Unapaswa kutoa taarifa ya dawa unazotumia kwa mtaalamu wa afya ambaye umemchagua awe mshauri wako wa kliniki ya awali kabla ya ujauzito. Kuna baadhi ya dawa hazipaswi kutumiwa na mwanamke ambaye anatarajia kupata ujauzito au ambaye tayari ana ujauzito. Kwa hivyo hakikisha unatoa taarifa sahihi juu ya dawa au mitishamba unayoitumia kwa mtaalamu wako wa afya ili aweze kujiridhisha ikiwa unaruhusiwa kuendelea nazo hizo dawa au kuna mabadiliko yanatakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba ujauzito unaokwenda kuushika pamoja na ukuaji wa mtoto hautoathirika. Kigezo cha tano ni matumizi ya vitamini muhimu kabla ya ujauzito. Unafahamu ya kwamba kabla ya ujauzito kuna virutubisho muhimu ambavyo unapaswa kuvitumia kwa wingi zaidi ili kuandaa mwili wako kushika mimba kwa ufanisi, lakini pia kusaidia kuimarisha mahitaji muhimu ya virutubisho husika hasa katika hatua za awali za ukuaji wa mimba. Baadhi ya virutubisho ambavyo unashauriwa kutumia walau miezi mitatu mfululizo kabla ya kushika mimba ni vitamini B9 au kwa jina lingine ni folic acid. Virutubisho hivi ambavyo husaidia kutengenezwa kwa ugwe mgongo wa mtoto. Kigezo cha sita ni historia yako ya uzazi au familia yako. Historia yako ya uzazi au katika ngazi ya familia ni muhimu kuifahamu kabla ya kuamua kushika mimba. Jambo hili litakusaidia kufahamu ikiwa kuna changamoto za uzazi na kuchagua njia sahihi mapema zaidi za kukabiliana na changamoto hizi. Kigezo cha saba ni mtindo wa maisha yako. Je, mtindo wa maisha unasapoti wewe kushika mimba itakayokuwa kwa usalama? Hili ni jambo la msingi zaidi ikiwa unatarajiwa kushika mimba. Hakikisha unaachana na tabia hatarishi kama vile uvutaji, ulevi, matumizi ya vipodozi vikali, unazingatia vyakula bora na kujihusisha na mazoezi muhimu. Hii itakusaidia sana kuandaa mwili wako kuwa nyumba bora na rafiki ya mpangaji atakayeishi takribani wiki 40. Kwa kuzingatia dondoo hizi muhimu za kuzingatia kabla ya kushika ujauzito, tunakuhakikishia utaongeza nafasi kubwa Ya kushika mimba yenye usalama na mafanikio zaidi. Kwa dondoo bora na muhimu kama hizi, hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na chochote. Kama umefurahia na umejifunza kitu kupitia video hii, usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa masomo mazuri zaidi. Thanks for watching and see you next time.